Wenyewe naamini hili ndilo ambalo linahifadhi yale ambayo yanawapa alama tatu kuelekea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Utaliona mahali popote pale ambapo mnyama Simba yupo. Bana, hili kapu la magoli siri yake kwanza, nalionaga sana maeneo tofauti tofauti. Tupo kwenye siri kwanza ya hili kapu la magoli hili.
Hili kapu la magoli asili yake ni benki ya Simba ya magoli. Yaani magoli yote ya Simba yanahifadhiwa humu.
Yanahifadhiwa
Hii ni BOT. Yaani mjinga ati mkono.
Benki Kuu ya Magoli.
Benki kuu ya magoli ya Simba Sports Club Tanzania. Ilipo Simba, kapu la magoli lipo. Kwa sababu kila kinachopatikana lazima tukihifadhi, kwa sababu magoli yake ya Simba yana thamani kubwa katika nchi hii.
Kwa tunaweza kusema yale magoli zaidi ya 20 ya msimu huu yapo humu.
Yako humu, yale ambayo yalikuwa ya msimu uliopita, yale tayari tusha ya stock.
Ah, mshapeleka store.
Yale yashaingia store. Yaani kwenye jumba la kumbukumbu. Haya ya mwaka huu ambayo msimu huu 2022 23 yako humu.
Yamehifadhiwa.
Bado tunayaongeza.
Na bado mnaendelea kuyapokea.
Na bado Phiri anaweka, Sakho anaweka, Okra anaweka, John Bocco kama kawaida.
Mnajiandaje kupokea leo sasa fungu lingine kuingia kwenye kibubu hapa Mkwakwani?
Sisi tunasema kama wana Simba Sports Club tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wako vizuri na tunaamini kwamba leo Mkwakwani kwa Simba hii ya Mgunda, Mgunda huyu wa Tanga, waja leo warudi leo.
Sio kuondoka Majaliwa?
Waja leo warudi leo. Tatu nafikiri ni jambo la kawaida.
Yanaingia huko.
Yaani jambo la kawaida.
Magoli matatu.
Yaani jambo la kawaida. Hiyo haipingwi baba.
Wewe mna uhakika kwamba leo kapu linanona?
100%.
Hivi ni siku gani ambayo mnaweza mkasema kapu liliondoka likiwa na raha zaidi ya siku zote? Yaani kwamba lilichukua magoli ambayo mnakasema sasa tumeridhika, kapu limefurahi.
Yaani ni siku ambayo John Bocco Adebayo ameweka historia. Amekaa benchi siku nyingi hapo ameingia akafanya mambo. Akatia hat-trick.
Mechi na Ruvu Shooting.
Dunia iamini, lakini wananchi wa Tanzania waliamini kwamba John Bocco Adebayo si mtu mzuri, mtu mbaya.
Waliamini. Sasa kapu liondoka limenona.
Anaweza yule.
Ngoja nizungumze na mshikaji ambaye kwenye picha anaye Moses Phiri Generali MP mtu mbade. Bana vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, kama kawaida.
Kama kawaida. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa As Junior, mwakilishi wa kapu la magoli kama kawaida.
Mwakilishi wa kapu la magoli. Bana muona MP hapa.
VIP.
Tuambie siri yake ni nini hasa kifuani mwako?
Huyu ndo anayechukua kiatu msimu huu, kwa hiyo lazima tumwanze kumappreciate mapema sana.
Ah, we acha utani. Kuna watu wametangulia pale kileleni.
Hakuna namna.
Tugeuke hivi, eh? Kuna watu wako kileleni pale kwenye msimamo na magoli 10.
Yaani hata wawe na magoli mangapi, lakini huyu ndo anayechukua kiatu. Amini hilo nakwambia bro.
Mna uhakika. Kuna watu walikuwa
100%, na ndio maana tumeanza ku print t-shirt zake mapema kabisa yani.
msiwe na wasiwasi. Wasije wakasema oh, wamekuja kuprint baadaye.
Hii namba 10 inajulikana, fighter.
Inajulikana. Kuna watu walikuwa wanasema hafungi mkoani, ameshuhudia kilichotokea Moshi.
Na leo ataonyesha tena maajabu.
Hapa hivi. Kwa hiyo kwenye yale matatu jamaa alosema kuna moja hapo, mengine mawili.
Leo analo moja lake Phiri. Yeah. Tutajua hapo hapo kati ya Bocco au nani Sakho, sawa, sawa kabisa.
Sakho, Okra, make leo wote wapo viberenge. Kwa hiyo mna uhakika leo.
Yaani leo tumekuja burudani na tutaondoka kwa burudani. Amini kabisa, kwa sababu timu hii ni ndugu zetu, lakini watu wache kidogo, sisi tunahitaji pointi 3.
Hamna shida. Bwana, ngoja nizungumze na mshikaji hapa. Naona ametulia zake bana, shwari ndugu yangu. Kama kawaida, naweza kugeuza kidogo kofia ili tuonekane vizuri.
Kama kawaida, kama kawaida sana.
Unajua tena jua linatuzuia.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma. Usiwaze, usiwaze.
Tuambie namna ambavyo mna enjoy kuwa hapa Mkwakwani kwa wakati huu mkiwa na Juma Mgunda ambaye yuko uwanja wa nyumbani.
Cha kwanza sio kuenjoy kuwa Mkwakwani. Kuenjoy kwanza kuwa mwana Simba. Sijui unanielewa? Mnyama. Yaani ukishakuwa Simba wewe ni mtu wa kuenjoy siku zote.
Oh, hamna wasiwasi.
Yaani sisi hatunaga pressure.
Vipi mazingira ya Tanga toka mmekuja na namna ambavyo mko na mwalimu Juma Mgunda ambaye yani nasema anajua chocho zote za Tanga?
Bana, kwa hapa mimi sina wasiwasi. Maana hawa tunaokutana nao, yule mwalimu tulioko naye anamjua kila mmoja. Yaani hata kama wakibadilika vipi, anabadilika nao.
Anawaelewa.
Kwa hiyo sijui kama watafurukuta.
Hawana wasiwasi.
Hamna hamna.
Tatu.
Hamna hamna.
Tatu.
Utatutafuta baada ya mpira kuisha.
Bwana, baada ya mechi tutaonana mwanangu. Bwana, shukrani sana wazee wa kapu la magoli.
Haina shida mzee baba, baridi.
Wanakuambia leo kuna tatu hapa katika CCM Mkwakwani.
Hamna hamna, tatu zipo.
Hiyo ni hamna hamna.
Yaani hamna hamna.
Yaani hizo tatu tatu ni watu kosa
Yaani hizi tatu tatu
Yaani hamna
kosa.
hizi hamna hamna.
hamna. Yaani tumesema tu hamna hamna.
Ndugu zetu.
Tunaweza tukazigawa kwa kila mchezaji au tunaweza tukagawa kwa mchezaji huyu mmoja na mambo yakaendelea.
Mmoja. Bwana, kila la heri wanangu.
Asante sana.
Ndivyo ambavyo wanaondoka wazee wa kapu la magoli hapa kutokea Mkwakwani Tanga. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Asalamu alaykum.